Zangu ni muhimu tujue shakhsia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuifahamu namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi, namna gani aliwatumikia maswahaba, namna gani alijitolea kwa ajili ya maslahi ya ummati zake. Na kila mmoja anapomsoma Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni haki ya kila mmoja kumjua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumsoma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni haki ya kila Muislamu. Wa ila itakuwa haina maana wewe useme mimi ni mfuasi wa Mtume na humjui lolote. Ni kama yule kijana asema mi babangu mashallah ilikuwa mwanachuoni, ilikuwa Mombasa yote ikimtegemea yeye, ilikuwa Mombasa yote akiwa na masala humuita wewe na wewe.
Eh.
Mimi sikusoma. Hakuna faida kuwa babako alikuwa namna hii. Faida ni kwamba mimi hii elimu nilionayo alhamdulillah, nashukuru kwamba babangu alinisomesha, babangu alikuwa msomi, babangu.
Petro,
Sasa kujifakhiri na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuwa wewe umeathirika katika matendo yako.
ndugu yangu wewe una hela hapa 2,000 ya kupeleka nyumbani na kurudi kesho. Maana mimi leo sina hela, sio tano, nimenunua neti hapa.
Unapojinasibisha ukasema mimi ni Muislamu, mimi ni mfuasi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, matendo yako yakubaliana?
Nitakurudishia hiyo hela kesho.
Wewe umeteta mpaka na wazazi, sijui mfuata Mtume kwa lipi?
Haya, wewe anza mbele. Sasa pale mboga na yenyewe hamna.
Wewe huna jirani hata mmoja usikizanao naye, sijui umemfuata Mtume kwa lipi?
Haki ya Mungu. Leo mtaenda kininja.
Wewe hakuna jua kheri yako, wewe hakuna jua wema wako, wewe huna upole, wewe huna utaratibu, wewe huna kujizuilia na udhia, wewe mkali saa zote kama wewe la moto.
Sasa subiri kwanza. Subiri aje huyu mzee. Ah, pale nani? Unasikia? Pale za Kimu pale.
Sijui kumfuata Mtume kwako sallallahu alaihi wasallam kuko wapi?
Eh, shika hii. Za Kimu pale cheki hata mboga ya majani. Eh, mpike mboga ya majani mle ugali.
Kilima cha mwisho,
Mimi nitalala msikitini hapa.
kullu ibni untha wa in talat salamatuhu yawman ala alati alhadbai mahmulu.
Maana sina nauli kabisa.
Kila kijana alozaliwa na mwanamke, hata kaishi mzima maisha yake, ajue kuna siku atabebwa. Alat hadba ni ile jatusi, atabebwa. Fa idha hamalta ila alquburi janazatan, unapobeba kupeka makaburini janaeza, fa'lam bi annaka ba'daha mahmulu, jua leo wambeba mwenzako na kesho tabebwa mimi. Walleilu mahma tala fala budda min tului alfajr, usiku hata ukawa mrefu vipi, hakuna budi alfajiri itatoka. Hujawahi kuona usiku usiokuwa na alfajiri. Kadhalika wal umru mahma tala fala budda min nuzuli alqabri, iko siku lazima tutaingia kaburini. Lakini tumejiandaa na lipi? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwaona watu usiku wazika, akawaambia masahaba walikuwa wamefuatana nao, twendeni. Wakafika mpaka pale kwenye kaburi, akawaambia limithli hadha fa'iddu la, kama kuna maandalizi ya mtu anataka ajiandalie, aandalie hili kaburi. Laula an tatadafanu, lao mimi sikuogopa kwamba hamtozikana tena, la urikum adhab alqabri, ningemwomba Mwenyezi Mungu akawaonesha namna gani mtu hula dharubu.
Haya baba.
Lakini wewe utapita makaburini kule usikia kike kimya, haimaanishi watu wote kule hula raha. Kuna waloteta, kuna walokula haki za watu, kuna wenye deni, kuna wenye dhulma, kuna wenye kunyanyasa, kuna watukanaji. Nasallallahu salamata. Lakini Mwenyezi Mungu kwa rahma zake. Lakini ingekuwa yule alomkosea Mwenyezi Mungu kwenye kikaburi chake utoka choshi choshi namna hii, hey, je. Jamanini, kuswali ni jambo rahisi, kufunga ni jambo rahisi, jambo zito katika dini, alladhina yuminuna bilghaibi. Ona cha kwanza Mungu amekitanguliza. Vipi utaamini kwamba ukiingia kaburini kuna adhabu? Vipi kwamba umfanyialo mwenzako utakwenda kuhesabiwa? Mwenyezi Mungu asema wakafaa bina hasibin, Tosha, mimi ndo nitahesabu mimi. Ikiwa utahesabiwa na Mungu, kipi wewe umeweza kukifanya hakijui yeye Mungu? Kwa nini utete na ndugu yako? Kwa nini mkatane nyinyi familia? Utakwenda kumwelezea nini Mwenyezi Mungu? Tena ufika hadi useme mimi najuta kuwa na ndugu kama wewe. Ulimuomba, uliapply, alikupa huyo ndugu ni nani? Allah alikuchagulia. Hajui yeye amekosea. Yaani amwambia Mwenyezi Mungu, katika makosa wewe Mungu umenikosea mimi ni kunijalia nikazaliwa na baba na huyu, baba huyu au mama huyu, au kuzaliwa na ndugu kama huyu. La ilaha illa Allah. Ndugu zangu, binadamu anaoishi bila malengo insanun tafi, ni mwanadamu hana maana. Lazima ujue malengo yako, na malengo makubwa, wa ridwanu minallahi akbar, ni kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Insanun bila ahdafin yaishu ala hamishi alhaya, mwanadamu ambaye hana malengo huishi, yani kwa lugha ya siku hizi tunaweza kumwambia huyu huishi katika wale ambao kwamba wako standby, haishi kwenye first 11. Shati malengo yako wewe, focusing yako iko wapi? Wewe wataka kitu gani? Jijue wewe. Mwenyezi Mungu ametuuliza katika Qur'ani, fa aina, jua wenda wapi? Lazima uandalie swala, mimi nenda wapi? Innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqi, patiliza patiliza, wewe enda. Inna ila rabbika arrujaa, sote turudi kwa Mwenyezi Mungu, lakini turudi vipi? Wewe angalia, wewe mtoto umemvalisha vizuri, merudi meichafua chafu. Ah, mwanangu nakuvalisha nguo mzuri, Mungu nakuziharibu haribu. Na sisi Mungu ametupa dini nzuri, tumeiharibu haribu. Ni haki kweli? Ni haki kweli? Tutukanisha Uislamu? Ni sisi tutukanisha Waislamu, matendo yetu. Baba haneni na mtoto, mtoto haneni na baba, baba haneni na mama, mume haneni na mke, mke haneni na mume, ndugu hawaneni, ndugu wamedhulumiana, ndugu wamepelekana kotini, haswa kukitokea tatizo kama hili. Katika kitu mimi hukizena siku zote, mtu kukosa akili
Mtu anakaema hapo kwenye ngazi ana haha naye. Ile bwana naambia hali sio nimtegemea, naambia yani 100% kwa leo tutegemea.
ni yeye ni kutetea mirathi.
Kwa sababu sisi sasa hapa tulipo tumechanganyikiwa.
Mungu amejalia mimi kifa watoto wangu wagawanye mirathi, lakini leo mzazi akifa mirathi hugawanya watoto.
Ilikuwa kuna mtu atulipe hela lakini ndio hivyo tena. Tena tungepata nauli tu, alikuwa hata hamna hela kamili.
Sasa mwenye akili ni nani hapo?
Unamrekodi?
Ilikuwa sisi tukigawanya ile mirathi, mirathi imetugawanya sisi.
Sasa ule unairusha. Ile moja imebaki iko kwenye 70%.
Sisi tumepewa uwezo wa kugawanya mirathi, lakini ajabu tumechukua uwezo tukampa mirathi.
Kwanza ilifika 100, baadaye ikarudi nyuma.
We mirathi ndio tugawanye sisi, tuwe mbange mbange. Unajua maana mbange mbange? Sijui Kimombasa uhitaji, yani tuko mbali mbali.
Sijui. Lakini hazifiki asubuhi.
Sikitisha sana, watu wameishi kwa kuheshimiana, watu wameishi kwa kutungana, watu wameishi kwa yani kije kitu nini mali.
Nani zitakuwa tayari.
Na cha kusikitisha zaidi ya zaidi ni kupigania kitu cha mtu aliondoka. Sasa wewe ukikipigania na wewe utabaki wewe mpaka ukasema ni haki yangu mwenyewe yuwa ankufa, na wewe tukupe wewe ndio utabaki.
Mwenye
Hata kitu kwa ajili ya utu, hata kitu kwa ajili ya undugu uliopewa na Mungu.
wa Kenya.
Usigombane mahma kallafat thaman, kwa expenses yoyote usigombane, usikatane. Wallahi wasatadhkuruna ma aqulu lakum, mutakuja kunikumbuka, mutakuja kunikumbuka. Utesi ni kitu kibaya sana.
Sasa huku bahati nzuri hata live tunaweza tukafanya.
Mtume swalla sallam anasema innaha alhaliqa la aqulu tahliqu sha'r, sisemi unanyoa nyele, bal
Una rekodi unaweza kurusha live. Huku bandwidth kubwa. Sio kule.
Sawa sawa.
tahliqu din, inanyoa dini asli yake.
Sawa sawa.
Idha aradta an tas'ada fas'ad al-akharin. Kaida ya mwisho hili, siku zote ukitaka kufurahi, wataka furaha kweli katika moyo wako, furahisha wenzako. Ukifurahisha wenzako, Mungu atakupa furaha min haythu la tadri, kwa namna usojua. Unapomtia furaha mwenzako, na Mungu atakupa wewe furaha. Na kinyume, unapomtia dhiki mwenzako, tantambua mimi hanijui mimi. Mtume swalla sallam asema man rawaa akhahu musliman, mwenye kumtishia Jui mimi
Tayari imeshaingia.
Hmm?
nitakupeleka mahala hujawahi ukamwata mtu
Kama nimeiona yenyewe tayari.
Umeona?
Tayari.
Kitu gani?
mavi kitambarani, aitaka haipati.
Ile ya nani?
Hotuba?
Ile ya watu wa jijini.
Mtume swalla salam asema atakwenda kufungwa kwenye vipia vya moto siku ya Kiyama.
Ah, imeshaingia.
Naona kama imeingia.
Adhabu yake niyo kutishia tishia watu.
Subiri.
Leo tumeondokewa na mama, ni nyanyake nafikiri, wapi nani,
Hii hapa.
shangazi yake.
Makotopola.
Mwenyezi Mungu amrahamu, Mwenyezi Mungu amweke pema penye
Mbona kuandika jina lake?
Jina lake lipo.
wema.
Kuandika yani hapo kwenye
Wenyewe watakuja kuzungumza baada ya swala. Sasa hivi ni wakati tena, ndio time ya kuswali, tutaswali baadaye kama wana maelezo yoyote katika watu wake. Sisi hapa tuna kaida msikiti Shibu, kukija janaiza hakuna imamu, hakuna
Mm.
safi kweli.
nani, wana haki ya ile janaiza kuzungumza ni wao, kumswalia ni wao, mpaka wao waruhusu wenye msikiti. Lakini sio mimi imamu hapa msikiti, wewe ni imamu wa msikiti, si imamu wa janaiza. Janaiza wana haki yao, wao kuzungumza haki ni yao. Sisi tumeweka kaida hiyo, aje mtu
Makotopola, mimi nimeandika Makotopola.
Ni Makotopola.
azungumze yale atakao kumzungumzia yule maiti, awapange
Sio Makotopola.
Makotopola.
kumswalia watakao
Makotola.
Mako
kumswalia yule maiti. Sisi kama wenye msikiti kazi yetu ni kuswalisha swala tano, lakini swala za
to pola.
Maana ni o.
maiti mpaka tupewe ruhusa na wenyewe.
Umebadilisha.
Kwa hiyo ukija hapa Shibu, jua hiyo nidhamu ni yako. Ukileta janaiza hapa, si twaipa priority janaiza na walofiliwa, twawapa haki full version. Wao wana haki ya kumswalia, wao wana haki ya kuzungumza.
Kwa hiyo ina maana ilipofikia 100 pale ilikuwa tayari.
Usione kwamba ukija hapa labda aya ule Sheikh Izzuddin ukaenda pale atataka kuzungumza yeye, hakuna. Janaiza hapa ni wenye janaiza full version, watatagua ni nani watakuja kumswalia maiti yao, wataka kuzungumza, dhima ende kwa nani, hiyo ni yao. Adhani na tuswali.